Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Yes, Ausha Boy Vidi, videoboy.com babake na zee bwana, nipo pande fulani hivi za Gateway. Pande fulani za Gateway, pande za Kijichi. Nipo na msanii ambaye anafanya poa sana katika muziki wa Singeli. Tunaenda kumfahamu vizuri na tunaenda kumjua vizuri. Bwana, inakuwaje?
Ah, safi kabisa.
Jamani mwingi.
Unyama mwingi sana.
Bwana, watu wanahitaji kujua majina yako ya muziki wa Singeli, unaitwa nani?
Ah, majina yangu ya mziki wa Singeli wananiita Young Byser.
Young Byser.
Yeah.
Bwana, natumaini kwamba muziki wa Singeli unaufahamu vizuri zaidi.
Yeah.
Ukiuliza labda swali top 3 yako wasanii wa Singeli ambao wapo kichwani mwako ni nani na nani?
Ah, wasanii wangu wa Singeli top 3. Namba moja nitapendelea kumweka Blaza Dula Dula, Blaza Dula Makabila.
Okay, namba 2,
Namba mbili nitamweka Meja Kunta.
namba 3.
Namba tatu nitamaliza na Mzee wa Bwax.
Kwa nini umempa nafasi ya upendeleo Dulla Makabila? Hem, tupe siri ya mafanikio.
Dulla Makabila ni blaza ambaye kwanza ni blaza wangu, yani ukiachilia na mambo ya mziki, ni blaza wangu, mtu wangu wa karibu na ni mtu wa support wangu yani katika mziki, yani ni mtu ambaye ananisupport sana. Ndio maana nampendelea sana, nimempendelea kumwekea nafasi hiyo.
Nimejaribu kukaa na Dulla Makabila, so wote tumelelewa katika chuo cha mkubwa na wanawe, mimi na yeye. Nimejitahidi sana kumfuatilia Dulla Makabila, kwanza apendi msanii atoe nyimbo ambayo haieleweki.
Yeah.
Sheila, je, upande wako wewe usha labda kumsikilizisha baadhi ya nyimbo zako labda akakupa comment?
Nyimbo kwanza, kuhusu nyimbo nikupe habari nzuri kuhusu nyimbo, kuhusu mimi. Kwanza mimi ndo msanii chipkizi wa kwanza ambaye anakuja na EP. Yaani pale pale kwenye kuja kwake anakuja na EP kubwa, tena sio ndogo, EP ambayo itashirikisha wasanii wakubwa.
Bwana, usitufunge kamba bwana.
Mimi bwana, mimi bahati
Amchelewi nyie. Bwana, wasanii wa Singeli wengi sana mandonga mandonga kama yote. Anatuambia ana EP kubwa sana ambayo itafanya poa sana na wasanii ambao watashiriki humo ndani za figisu figisu unazoziona, Dulla Makabila ni mmoja wapo. Bwana, nizungumze na meneja. Maana sana kushana kunipiga ngumi za mandonga.
Yeah.
Bwana meneja Malume, inakuwaje?
Kama kawa mzee wangu.
Unyama ni mwingi. Mbona unaonekana mtu fulani kama Mbaki Amerika fulani hivi amazing.
Sana mzee wangu. Hamna ndugu yangu.
Au ndo wazee wa sehemu fulani kuingia tu unazoa watoto wakali nini?
Ah. Hamna upoaji tu ndugu yangu.
Bwana, niambie siri ya mafanikio nini kwa msanii wako?
Bwana, kwanza msanii wangu ni cha kwanza ni kipaji.
Okay.
Ana kipaji, Watanzania tu ni kumpa sikio. Lakini ni msanii mmoja mzuri sana. Lakini pia nachoshukuru Mungu ameweza kupokelewa na baadhi ya watu ambao wapo kati waliotangulia. Wa kwanza ndugu yangu Shomishola.
Okay.
Shomishola ana studio pale, nadhani unafahamu. Yes, ameweza, kijana wangu ndio yupo pale katika EP yake. Kuna ngoma kama 3 4 zipo pale zinapikwa pale kwa Shomishola.
Msanii wako nikatuambia bwana katika EP yake amesema ana EP kubwa sana.
Yes.
Katika EP yake ametokea za fununu. Kuna wasanii wengi sana wa Singeli.
Yeah.
Kuna ukweli ndani yake?
Yeah, upo. Upo.
Ibakie siri ya kambi ya management au unaweza kutoboa?
Upo. Yeah, kwa sababu katoa siri kidogo. Nafikiri ni hiyo tu. Yeah, katika EP yetu kidogo kutakuwa kuna wasanii wakubwa ambao wasanii wakubwa wao mmoja wao wamemtaja atakuwa ni Dulla Mfalme.
Dulla Makabila.
Yes, lakini na wengine pia wapo kama surprise.
Kwanza nikukatishe, Dulla Makabila anafanya nyimbo kwenye apartment. Uongo kweli?
Rafiki ni yaani Dulla Makabila mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu.
Okay.
Si unanielewa kwa ninajua.
Okay.
Yes.
Okay. Nyie kama management, mpango wa kutoa EP utaratibu umewekaje?
Yeah. Utaratibu ni mzuri. Utaratibu ni mzuri kwa sababu pia yupo na timu imara naweza nikasema.
Timu inayoeleweka, timu ya kuwapoa watoto wa chuo.
Timu inayoeleweka. Yeah.
Bwana, hii timu inaonekana bwana Wanyamwezi kama wote. Maana muona meneja kawaka, msanii kawaka, kiongozi mkubwa sana hapo naye kawaka.
Noma.
Bwana, tuzungumzie jambo moja kubwa sana la mwisho.
Yes.
Msanii wako nimeona anafanya poa sana katika mzigo wa Singeli cha kwanza.
Yeah.
Cha pili nimeona msanii wako anafanya poa sana katika show live.
Yes.
Ubunifu gani mmeufanya mpaka msanii wenu anafanya poa katika misimu yote na katika kipindi chote ambacho ninachokitaja hapa?
Acha kwanza msanii mimi ninachomsifu msanii kwanza niseme anamuelewa, msikivu. Yes, kwa maana kwamba hata ukimweza kumwelekeza jambo analifanya kama unavyolitaka wewe. Kwa hiyo kijana wangu anafuata maelekezo ambayo anapewa na vijana wake, na kama nilivyokuambia tumefanikiwa kumkutanisha na watu ambao wapo katika yes, kwa hiyo unaweza kumpa vitu vingi zaidi na kijana.
Kuna swali la uzushi nataka niliulize. Ana management?
Yeah, anayo.
Maana Management kuna boss na manager.
Yeah, nayo imekamilika kabisa, tena kubwa sana.
Imekamilika. Bwana mdogo wangu, sio kitu cha kuchezea. Una uongozi.
So uongozi,
Una manager, una bosi.
uongozi mkubwa, usiseme uongozi, sema uongozi mkubwa sana.
Nahitaji kufahamu hapa kuna watu wamekaa wengi sana. Nahitaji kwamba ni wakina nani nyuma yako?
Bana, hawa ni watu wa support wangu.
Okay.
Ya ambao nipo nao tangu mtaani, yani tangu naimba imba mtaani, nipo nao.
Hebu naomba nimpointi mmoja afu niweze kuongea naye.
Sawa, anza kuongea naye.
Bwana anakuwaje mzee?
Da, kama kawaida sure.
Wanyama ni mwingi. Bwana nipo na ndugu yako hapa.
Yeah.
Bwana unajisikia kwanza ndugu yako kuimba muziki wa Singeli?
Da, kwangu mimi kwanza ni kitu cha faraja sana kama ndugu yangu, kutoka na huyu ni mwanangu, ndugu yangu wa damu sana. Tokea udogoni tunaishi na mziki wa Singeli ni mziki ambao unaofanya poa sana katika kizazi hiki hapa. Tukaona ni sio kwa kujaribu tufanye yani. Ya, na nikimwangalia ndugu yangu mziki anauweza hivyo yani.
Ukizungumzia kituko gani cha utotoni kasha kufanyaga unakikumbuka?
Ya, huyu bwana amenifanyia vituko vingi sana.
Kimoja tu ambacho kile
Huyu bwana
Kituko
bwana una kasi ya wadu. Ile kacha umbea umbea. Nimesema atutoboe ni mmoja wa msanii. Kituko gani ashakufanya?
Kituko alichofanya bwana kipindi Dogo Janja alikunya akachukua ile mavi akaandika WCB ukutani. Yaani mtoto anapenda WCB kifupi. Yaani vibaya sana.
Bwana ndugu yangu, ndugu zangu WCB, kijana bwana wa shatu wa kinyesi chake akapaka ukutani WCB. Bwana wisho boy vidi videoboy.com babake na J. Tunaingia ndani kwenye background yangu nitaeka show ambayo ataifanya poa sana Dogo Janja hapa. Wisho boy vidi videoboy.com babake na J.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.